Kutoka hapa kisiwani Pemba, hii ni Pena TV. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi atuma ujumbe kutoa mkono wa pole kwa wafiwa katika mkasa wa nyama ya kasa. Mikakati mbalimbali yatekelezwa kudhibiti maambukizi mapya ya VVU. Ukame waangamiza mifugo na wanyamapori Afrika Mashariki. Bila shaka hujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Karibu katika Pemba wiki hii kutoka hapa Pena TV. Mimi ni Ali Othman nikikusihi tuwe pamoja hadi tamati. Tunaanza habari zetu kwa kuelekea huko Msukataponi ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametuma ujumbe maalum kwa lengo la kuwafariji wanafamilia waliopoteza wapendwa wao kutokana na mkasa wa kula nyama ya kasa iliyopelekea vifo vya watu kadhaa. Akizungumza na familia hizo mara baada ya dua maalum ya kuwaombea marehemu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Ustawi wa Jamii, Mheshimiwa Haruni Ali Suleiman amewataka wafiwa waendelee kuwa na subira na kwamba serikali inatambua ukubwa wa msiba huo kwa kuwa vijana waliofariki ni rasilimali kubwa ya nchi. Aidha, Waziri Haruni amesema anatambua uzito wa mtihani wa kuondokewa na watoto watano katika familia moja, hivyo amewataka wazazi kuwa na subira huku wakitambua kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Niaba ya Mheshimiwa Rais tena nichukue nafasi kuwapa pole sana wale wote ambao wameguswa na msiba huu. Yule mwenzetu ndugu yetu ambaye Mungu amempa mtihani wa kupoteza watoto wake watano na wale wengine watatu waliofuatia. Mpe pole sana inshallah Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa na mashehe kwamba watoto wadogo wale ndio watakuwa waombezi wetu huko mbele ya haki inshallah.
Wakati huo huo, wanafamilia hao wametoa shukrani zao za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutokana na jinsi ilivyoonyesha kuguswa na tukio hilo.
Kuhusu upande wa serikali, mimi napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa, kuanzia uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa mpaka serikali kuu. Kwa maana hiyo ni muda mchache tu hapa tulikuwa tumejumuika nao mpaka waziri wa nchi Ofisi ya Rais Utawala Bora alikuweko hapa, Mheshimiwa Harun. Kwa hiyo wameshiriki kikamilifu, tutatoa shukrani zetu za dhati.
Mkuu wa wilaya ya Micheweni Bimgeni Khatibu Yahya amesema mikakati mbalimbali inachukuliwa katika wilaya yake kupitia halmashauri na ofisi ya afya wilayani humo ili kudhibiti maambukizi mapya ya VVU. Ameyasema hayo katika maadhimisho ya Siku ya Ukimwi Duniani yaliyofanyika kiwilaya katika uwanja wa Mshame Mata uliopo Micheweni. Bimgeni amesema maadhimisho ya Siku ya Ukimwi Duniani yanatumika kuikumbusha jamii kuendelea kujikinga dhidi ya maambukizi ya VVU sambamba na kuwakumbusha wanaoishi na VVU kuendelea kutumia dawa za kupunguza makali ARV. Akitoa takwimu za waliopatiwa huduma, Bimgeni amesema jumla ya wananchi 11,485 walipatiwa ushauri nasaha na kupimwa VVU, ambapo kati ya hao wanaume ni 3645 na wanawake ni 7840 katika kipindi cha Januari hadi Oktoba 2021. Aidha, amesema jumla ya wanawake 6 wamebainika kuwa na VVU kufanya jumla ya watu 10 ukijumuisha na idadi ya wanawake 4.
Maadhimisho haya hutoa fursa ya kutathmini hali halisi na kutoa mwelekeo kuhusu kupambana na kudhibiti ukimwi. Kadhalika, maadhimisho haya husaidia katika kubaini changamoto, mafanikio na hivyo kujua mikakati mbalimbali katika kupambana na maambukizi ya VVU pamoja na ukimwi. Siku hii hutoa fursa kote duniani kutafakari kwa mara nyingine kuhusu tulipotoka, tulipo, tunapokwenda katika mapambano dhidi ya ukimwi kwenye jamii zetu. Aidha, wilaya imehamasisha wananchi kupima afya zao kwa hiari. Jumla ya wananchi 11,485 walipatiwa ushauri nasaha na kupimwa VVU, ambapo wanaume 645 na wanawake 7,840 katika kipindi cha Januari 2021 hadi Oktoba 2021, ambapo jumla ya watu 10 waligundulikana na maambukizi ikiwa ni wanawake 4 na wanaume 6.
Maadhimisho hayo yaliambatana na bonanza la michezo mbalimbali ikiwemo kuvuta kamba, mbio za magunia, kukuna nazi na mechi ya mpira wa miguu. Takribani watu milioni 26 wanatatizika kupata chakula kufuatia mfululizo wa misimu duni ya mvua katika eneo la pembe ya Afrika. Hali ya ukame kaskazini mwa Kenya, Somalia na kusini mwa Ethiopia inatabiriwa kuendelea hadi katikati ya mwaka ujao na kuiweka mifugo katika hali ya hatari. Mizoga ya ng'ombe, mbuzi, twiga imetapakaa kando ya barabara kusini mwa mji wa Wajir uliopo kaskazini mashariki mwa Kenya, eneo ambalo limeathiriwa zaidi na ukame. Maafisa wanasema hadi 70% ya ng'ombe na 60% ya mbuzi wamekufa kutokana na ukosefu wa malisho, maji na magonjwa ya mifugo. Kiongozi wa baraza la kijeshi Chad, Mahamat Idriss Deby Itno, amepanda hadi cheo cha juu zaidi katika jeshi kutoka kuwa luteni jenerali hadi jenerali. Siku ya Jumatano, kiongozi huyo wa Chad alivalia nyota 5 kwenye sare yake na bereti alipokuwa akiwasili kwenye ukumbi wa nje ya ikulu ya rais akiwa na gari la nyota 5. Hapo awali alikuwa na nyota 4 kama luteni jenerali. Mkuu wa itifaki wa rais alituma taarifa kwa vyombo vya habari siku ya Alhamisi kuarifu taasisi za serikali na umma kuhusu mabadiliko hayo. Mtoto huyo wa kiume wa marehemu kiongozi wa Chad, Idriss Deby Itno, aliingia madarakani baada ya kifo cha baba yake mwezi Aprili. Baba yake alikuwa rais tangu mwaka 1990. Ni baba yake pekee ndiye alikuwa na cheo cha jenerali wa kijeshi wa nyota 5 kabla ya kifo chake. Na Zimbabwe imethibitisha kuwepo kwa aina ya Omicron ya virusi vya korona nchini humo. Akizungumza kwenye runinga ya serikali, makamu wa rais ambaye pia ni waziri wa afya Constantino Chiwenga alisema kwamba ilifuata mpangilio wa genome, lakini hakutoa maelezo zaidi. Maambukizi mapya ya COVID yaliongezeka sana wiki hii huku visa vipya 712 vikirekodiwa Jumatano na 399 Jumanne. Siku ya Jumanne, serikali iliweka tena amri ya kutotoka nje na upimaji wa lazima na karantini kwa wasafiri ili kuzuia wimbi la nne. Zimbabwe ni miongoni mwa nchi za kusini mwa Afrika zinazokabiliwa na marufuku ya kusafiri na nchi za magharibi zikiwemo Umoja wa Ulaya, Uingereza na Marekani.